Haya jamaa, habari gani bwana?
Bila shaka wako salama, wako wazima kama tulivyo sisi, ama sivyo?
Kabisa kabisa.
Tungependa kuchukua fursa hii kuwakaribisha katika kipindi chetu cha Tasnia Yangu, kipindi ambacho kinazungumzia nyanda mbalimbali za sanaa.
Tena kila kitu cha sanaa ndani kabisa ya sanaa na
Ehe. Ndani ndani ndani. Alafu ndugu yangu Kalume, leo tuna mgeni muadhama.
Jamani, yani hatukutarajia kama tutampata mgeni huyu.
Ehe. Ambatikana kwa twabu, twabu.
Jamani, tumtumana fea, tumtumana ndege, helikopta mpaka akafika.
Ehe. Karibu sana dadangu, karibu sana watambulisho watazamaji wa kujua mwanzo ni nani.
Asante.
Ehe.
Asante, mi kwa majina naitwa Bishara Aden, wengi wananitambua kama Toto juu ya hewa.
Jamani,
Jamani. Ehe.
Toto juu ya hewa.
Labda nyinyi ndio mniambie sasa, kwa sababu fujo nyingi mmeniita hapa.
Karibu sana. Usijali. Leo kuna dada yetu, kuna swali moja la kutatiza sisi
Na
Kabisa.
katika hii tasnia yetu, hususan upande wa wasichana. Upande wa wasichana tutazungumzia kuhusu uigizaji, kuhusu masala waimbaji hawa, watu wanaofanya sanaa za kuchora, watangazaji.
Kabisa.
Watu wanasema msanii wa kike akiingia katika hii tasnia hii ya uigizaji ama yoyote ya sanaa, kupata bwana, adumu,
Huwa ni ngumu kwa mahusiano kupata bwana, ama weza pata bwana kisha ukamwanza hivi na vile. Hebu tuambie mkweli kwanza kabla hatujafika huko, ati umeolewa ama mama mtarajiwa ama?
anasumbua. Mtarajiwa. Aya, bismillah.
kwanza mnanishangaza, unajua
Ehe,
Kwa nini? Tujibu.
swali lenu, yani mnanishangaza kiukweli. Mi nimeolewa, ya ni
ndio.
Mashallah.
mke wa mtu, na hapa nilipo pia
Ngoja tu. Mashallah, mashallah.
Mashallah. Maneno, mtazamaji maneno.
Mamake mtarajiwa.
Mwake kijacho.
na mimi ni mtangazaji wa TV wa
Ndiyo. Ndiyo.
Ndio, ndio.
vipindi na pia ni mwigizaji. Kwa hiyo mnanishangaza mkiniambia kwamba wengi wanasema kwamba wanawake wanaojiingiza katika tasnia ya usanii hawaolewi, hawana mabwana ama hawadumu katika relationship zao.
Aha. Ndio. Ndio.
Sio kitu cha kweli.
Ndio. Ndio.
Chukulia mfano mzuri tu wa Lulu Rashid na
Na Rashid Abdalla.
Dala.
Lulu Hassan na Rashid Abdalla.
Naam, naam, naam.
Ni wanandoa wa muda mrefu na wako kwenye tasnia ya wanahabari,
Ndio.
Sasa wewe una mmoja wewe
Kabisa.
wasanii wao pia.
kweli. Alafu sisi tuna kama 100, tukikutajia tajia hawamaliziki. Fulani alimuoa fulani akamwacha, fulani akaona fulani wakaachana, fulani aliolewa na fulani.
Awamalizike. Aha.
Tunao.
Kuna kasumba mbaya ambayo inaendelea sasa hivi kwamba wanawake, kwa sababu unajua mtu akikuona kwenye skrini pale kwenye TV labda una act, unaigiza labda, mfano Sudi niko na wewe labda tunahagiana, unaona tunapigana pigana mabusu,
Ndio.
Ndio.
watasema yule ana adabu, ana heshima.
Kweli, kweli.
Ukiangalia kiundani hajakaa na wewe, akujui vizuri tabia yako, anakuona tu kwenye screen.
Kabisa.
Kwa hiyo mtu anakuangalia kwa yani anakujaji kwa kuangalia tu kwenye screen,
Kabisa.
Maneno.
hajui undani wako wewe ni mtu aina gani. Kuna wengine wanasema yule bibi mchawi yule. Kwa sababu gani?
Kabisa.
Wanamuona kwenye uigizaji ana act sinema nyingi zake za uchawi, unaona,
Sheikh Abdallah umeelewa, lakini part yake muhimu sana.
Very well, very well, very well.
Ile kile kipande ambao hapa uhusike nacho, watu wa nje wanakuchukulia wewe ni huyo huyo.
wanakutabiria vibaya. Yeah,
Yajua hii imefanya paka wazazi pia wamechukia, yani wamechukia sanaa.
Ndio. Kabisa.
ni kweli.
Wanasema tu kwamba mtu akiwa mwimbaji anakuwa mbaya nini, akiwa mtangazaji anakuwa na sifa chafu, majina alafu ambiwa hudumu kwenye ndoa ama kwenye mahusiano.
Ndio. Anapewa majina, wanapewa. Kweli huu kama ninavyosema huku kuchangia kabla ya kupata fursa, kina mama ukimwambia mtoto wako wa kike naomba labda aigize na kipawa ama amekuja mama nataka kufanya, ambaye mwanangu utafanya kweli, utakuwa msanii, utakuwa maarufu,
Naam.
Kweli.
lakini hautokuwa na nyumba.
Yani hautaolewa ama hautaoa wewe.
Hapana, si kwa kweli sio kitu kizuri, sio kitu kizuri kabisa. Unajua mtoto wako wewe kama mzazi, mtoto wako unamgundua kwanza kipaji chake ni kipi. Kwa hiyo pindi mzazi anapomgundua kwamba mtoto wake huyu ni mwigizaji au huyu ni mtangazaji, usimnyime ule uhuru wa kufanya kile kitu, usimbane.
Ndio. Ndio. Kweli kweli.
Kwa hiyo kama anataka kuwa mwigizaji, mwache awe mwigizaji, hulka yake ni yake yeye mwenyewe.
Kabisa.
Pale mtu anakuwa kazini, kama mimi, wengi wananiogopa, wanasema da, mtoto juu ya hewa yule, ukimsalimia tu unachambwa.
Aha. Jamani. Na mtoto juu ya hewa wewe utamuona
Unaona? Ukimsalimia tu yule anakuchamba, yule anakurushia maneno kweli, kitu ambacho sio cha kweli.
kabisa.
Ni pale niko kwenye TV au labda niko kwenye radio naongea, pale niko kazini, ile ni kazi, ile kazi ndio inanifanya na uvaa ule uhulka, unaona?
Ndio, ndio. Kabisa. Kwa hivyo unamaanisha ile kazi yako ni kama kazi ya mtu mwingine yani.
Yeah, exactly. So siwezi kusema kwamba basi oh, Bishara ni mtangazaji atakuwa Ni mtu ambaye hadumu kwenye ndoa. Hapana, sio kweli.
Sasa ungependa kuwashauri vipi watu ambao wanataka kuoa wasichana ambao ni wasanii?
Okay.
Wako wanaogopa, msichana mzuri wamtaka
Kabisa.
They should feel free, they should feel free.
aogopa.
Aha.
Wawe huru kuoa kwa sababu wasichana ambao ni wasanii pia na wao ni binadamu, ni wasichana ambao wanahitaji stara.
Aha. Ndio.
Kuna wengi kwanza wanalia. Unajua ndoa ni kitu adimu sana. Kitu adimu sana.
Kabisa kabisa. Kabisa kabisa.
Kwa hiyo inaweza kuwa mimi ndo kazi yangu, ndo kitu ambacho kinanipatia mimi riziki. Nakosaje kufanya kisa na sababu sitaolewa? Hapana. Kwa hiyo kwa wanaume ambao wanataka kuwa wasanii, kuweni huru.
Oh.
Wewe elekea tu kwa Mungu wako na chukua time kumsoma yule msichana.
Maneno.
Usimjudge kulingana na ile kazi anayofanya. Kama ni mwimbaji, mwache aimbe, ile ndo kazi yake.
Kabisa. Kabisa.
Tutaka kushauri kwa mfano, mtu ameoa alafu ambie mimi ninakuoa lakini itabidi uache. Haya. Maanake na wasiwasi mkienda kampu, mkienda shuti. Washauri vipi pia hapo? Wako mabwana
Well,
Kweli kweli kweli
tuko.
ni kweli, ni kweli.
tupo wakina sisi.
Ni kweli, lakini kwenye kipande hicho nafikiri ni maelewano kati ya mume na mke. Unajua inaweza kuwa nimekuridhia, Sudi, nimekupenda.
Ndio.
Ndio.
Okay?
Ndio.
Uniambie mke wangu mimi Amin nataka nikuoe lakini hiyo kazi acha.
Wache.
Kama nakupenda kweli nitasema sawa, nitaacha, lakini je, kuna njia gani ambazo utanihakikishia kwamba mimi nitakuwa niko sawa? Kwa sababu kazi yangu mimi inanilisha, inanivisha.
Aha. Aha.
Uko tayari kunihudumia kwa kila kitu nikiacha kazi? So ni maelewano kati ya mke na mume.
Ndio, ndio.
Endapo mtakuwa mmeridhiana, hakuna ya
Sawa.
Sawa.
ni sawa, nitaacha.
Kalume wanaoleka ndugu yangu, wanaoleka bana, msanii anaweza kuolewa, sikia maneno haya.
Na ukweli, na ukweli.
Msanii anaweza kuolewa. Sasa kuna wale ambao tuko nao wasichana ili kuweza kuonesha mfano mwema. Unajua pia kuna mfano mwema, kielelezo chema, mtu akisema ah, kweli msanii yuweza kuolewa. Ungewashauri hawa wasanii ambao hawako kwenye ndoa ama wako kwenye ndoa wafanyeje ili wale wengine wasichukulie makosa?
Ama wale wanaochezea watoto wa watu, alafu zile sifa zikaja kwetu sisi wasanii, waambiaje watu wale?
Wanaume kwa wasanii lazima wapate funzo lao.
Lazima wapate. Leo tuko naye la hewa maneno hayo, hebu tupe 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 tupe.
Toto juu ya hewa, sikizeni maneno.
Subiri kwanza, kwenye kipande hicho sijaelewa. Yaani watoto wa kike ambao
Yaani mtoto wa kike ambaye yeye ni msanii lakini kazi yake anapenda kuchezewa chezewa, kudonwa donwa.
Ama kuchezea chezea wanaume, ana portray bad image.
Okay, hata katika vitabu vya dini tunaambiwa kwamba mwanamke ameumbwa na haya.
Ndio.
Kwa hiyo kwanza unatakiwa mwanamke kama mwanamke unakuwa na haya.
Jamani.
Sio kila mwanamume utakuwa uko free kuongea naye. Hapana.
Jamani.
Hata hivi ninavyoongea na nyinyi sitakiwi kuongea na nyinyi hivi.
Ai, kweli kweli kweli.
Kweli kweli kweli. Uone pia mimi ndo nataka.
Unaona? Sitakiwi kuongea na nyinyi hivi.
Ndio
Ndio.
Natakiwa aidha nikiongea nimeinamisha uso wangu siwaangalii.
Ndio.
Kwa sababu
Lakini mpaka ufanye hivi la kuona.
Kwa kamera, unajua Lupe, kuna zile close up tight.
lakini
Wajua tena, unaweza sema nani huyo?
sawa, ndo natoa mfano, lakini haimaanishi kwamba wewe kama mwanamke ndo ujiachie, kila mwanamume atakuwa anadona,
Ndio,
Ndio.
anakuja anachovya pale, anatoka, kwa sababu ndo hulka ya mwanamume.
Ndio, ndio.
Unajua kwa mwanamume hakuna aibu, lakini mwanamke ndo ana aibu.
Yuko sawa, yuko sawa.
Iko sawa?
Mwanamume unajua watu wanachukua makosa, mkweli.
Sudi, yeah, Sudi, ndo maana nyinyi mkaambiwa ruhusa kwa wanne, kwa sababu hamnaga aibu.
Wanne.
Ndio.
Aibu ni kwa mwanamke. Leo tuseme mfano mimi Bishara nimeolewa na waume wanne, aibu inakuja kwangu, nitasemwa mtaa mzima ama dunia nzima, unaona?
Jamani. Kila mtu, kila mtu.
Lakini kwa Sudi ukiwa wake wanne huwezi kusemwa kwa sababu umetimiza, unaona?
Wasifiwa.
Wewe ni mwanamume. Kwa hiyo kwa mwanamke, mwanamke anatakiwa ajiheshimu, mwanamke anatakiwa ajue thamani yake, mwanamke anatakiwa ajue hadhi yake, yeye ni nani katika jamii, na anatakiwa aijenge familia yake, jamii yake ile inayomzunguka.
Ndio. Ndio. Producer.
Kwa sababu kwenye familia lazima kutakuwa kuna kielelezo.
Aha.
Ndo pale utakuta kwenye familia labda kuna mtu mwizi, usiwe kama fulani, mwizi fulani, lakini utasikia kuwa kama fulani, unaona, kwa sababu ni kielelezo chema.
Kabisa. Maneno jamani.
Kwa hiyo mwanamke unatakiwa ujiheshimu, ujisiri, ujihifadhi, uwe na haya na ujue kucheza kwenye mipaka yako,
Kabisa. Ndio.
Shukrani.
kwa sababu mwanamke haufai, kuna mipaka haufai kupita.
Sikiza maneno hayo.
Ndio.
Kwa hiyo ukiwa wewe utakuwa ni kidondoa ndume, kiukweli hakuna mahali utakapokwenda
Ndio maana
Do.
zaidi, utakuwa
yuaitwa, ndio maana yuaitwa, yuaitwa.
Toto juu ya hewa, toto juu ya hewa, toto juu ya hewa.
Na hii ni Mchokozi TV.
sasa juu ya hewa.
Ndio.
Tumemsikia mwenyewe Toto juu ya hewa.
Ya. Jamani, asanteni sana ndugu zetu. Karibu sana mgeni wetu, karibu tena na tena na tena. Huu ni mwanzo, lakini usichoke kuja. Sasa tutakuhitaji zaidi katika mada tofauti tofauti.
Asante.
Jamani, asanteni sana, usibanduke.
Na Mchokozi TV bado tunakuletea vitu vikali vikali ambavyo utafurahi navyo.
Ndio.
Leo Toto juu ya hewa, wacha tumwache azidi kuwa hewa.
Ehe. Na sawa sawa, shukrani.
Asanteni, asanteni.